Make sense? Ni kama kuingia kwa, ushaenda kwa hoteli, unaitisha chakula, baadaye uitisha waiter, unaitisha watchman. Wewe itisha waiter, mwenye ako na chakula ni serikali. Usiulize watchman ambaye ni wa Munyoro, hayuko kwa serikali. Ungekuwa mwanasiasa mzuri, you are supposed kumaneuver, utafutane, upate hizo kura zake, si ndio? La mwisho, uongozi si kupata tu position, no, ni about agenda. Na pangu mimi iko agenda tatu zitasaidia Kenya. Ya kwanza ni masomo ya sekondari yawe ya bure, free secondary education. Hapa Kenya watoto ambao wako katika day school ni watu 2 million, watoto wote Kenya yote. Day school per annum wanalipa 15,000. Ukimultiply 2 million na 15,000 inakuja 30 billion. Ile pesa inatakikana Kenya ili watoto wote wasome bila kulipa kwa day school ni 30 billion. Imagine hii serikali ile kazi wamefanya kubwa ni kusema tu wametengenezea watu manyumba na 150 billion. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo pesa ya affordable housing, mimi ningeulizwa, wangetoa tu 30 billion, free day school education ipatikane hapa Kenya. Number 2 ni mambo inahusu healthcare. Kila mtu hapa anagonjeka, na ile shida inakuwa kubwa sana katika hii society. Ukigonjeka ni watu kufanya harambee. Kweli ama uongo? Ningeulizwa pesa itafutwe, kutengenezewe pesa kidogo ili tutengeneze fund ya kupatiana kadi za wale maskini hawezi jilipia SHA. Murang'a tumekuja na hiyo mradi na nimeona ukifanya kazi. I believe Kenya yote inaweza kuwa na kadi ya maskini wanaenda hospitali bila kulipa. Kama tunapatia security organs 500 billion, polisi, jeshi, hiyo yote in total ni 500 billion. Hatuwezi kosa 30 billion ya kupatia maskini wapate kadi ya kwenda hospitali bila malipo. La mwisho ni the new government ifikirie maneno ya industries. Angazia zile nguo umetengeneza, hiyo ni industry. Angalia hii speaker ni industry. Shida hizo vitu zote zinatengenezewa China. Wa China wanapata kazi, sisi tunakuwa mafukara. Next government lazima iensure tuko na industries katika hapa Kenya. Asanteni.